Karibu kwenye Selina Updates. Leo nitakuwa brief kidogo, maana homa pia imenilemea kiasi. Tukienda kwenye Selina Updates za leo ni kwamba Zoe anaendelea kumconvince Leshan kwamba aweze kumpatia mtoto ili akuwe adopted. Unajua mtoto akiwa adopted tunaelewa ni nini. Na alikuwa shamconvince Patricia akamwambia kwamba anataka mtoto, lakini hakumwambia kwamba anataka mtoto wa Leshan. Kitu ambacho alikuwa anajaribu kufanya ni akisha convince Patricia, kwa sababu alikuwa anajua labda Leshan atakubali haraka haraka ili aweze kumpatia mtoto wake ile aweze kwenda naye kwa Patricia, kwa sababu hataki Patricia waweze kurudiana na Leshan. Anataka mtoto aweze kuwatenganisha. Lakini kwenye episode ya leo Leshan aliweza kukataa kuweza kupeana mtoto. Hatuwezi jua Leshan alifikiria nini, na lakini aliweza kukataa kumpatia Zoe mtoto, na Zoe anafahamu vizuri Selina akiweza kurudi katika nyumba ya Mackenzie hatakuwa na kitu chochote, lakini akiwa na huyo mtoto wa Leshan atakuwa na kitu ambacho atakuwa anajificha nyuma yake na kusema kwamba labda alikuja kumlea mtoto wa Leshan na akapewa majukumu mengi, lakini hiyo imeweza kufail, lakini hatujui nini ataweza kufanya ili Leshan aweze kukubali. Lakini kwa sasa Leshan ameweza kukataa. Tukienda katika nyumba ya kina Jaden, sorry kiasi, sorry hapo. Tukienda katika nyumba ya kina Jaden tunaenda kumpata Nelson. Bado Sylvia ameenda kwenye room yake na kuweza kumkosa, na sasa hivi anamtafuta, na ukumbuke Nelson na katika mission ya kuweza kumtafuta Dr. Mary. Dr. Mary ni yule daktari ambaye aliweza kumzalisha Selina. Sasa hivi Nelson ako hiyo mission na pia Yasmina kwa hiyo nyumba ya kina Jaden, lakini akina Jaden bado hawajajua. Na tukienda katika nyumba ya kina Biko na Maggie, Biko ameendelea kutabika na kuweza kutafuta pesa lakini hapati, na Maggie akakuja na simu na kuweza kusema kwamba ameweza kupata 5 million followers katika YouTube channel ya kwake. Lakini make sure umesubscribe kwetu, maana hiyo ni ndoto yetu ya miaka mingi sana katika Sobibo Entertainment. Tukiendelea, aliweza kusema kwamba amepata 5 million followers katika YouTube channel ya kwake, na Biko akaweza kusema labda ingekuwa 5 million wangeweza kuongea. Nimesema leo nitakuwa brief kidogo, at least umeweza kupata unukuu kidogo wa kipindi cha Selina cha leo. Make sure umesubscribe, maana bado.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele au button nyekundu kujiunga na chaneli yetu.